Sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu atusimulia tukio lililotokea masahaba wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akaona kaburi, akawauliza masahaba wake, man sahibu hadha alqabr, ni nani aliyezikwa katika kaburi hili? Qalu fulan, wakamtaja mmoja katika wao aliyezikwa katika kaburi lile. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazito, na ni uhakika ambao wengi kati yetu sisi tutaukuta. Qala rak'atan, rak'a mbili za swala, ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, raka mbili aziswali zapendeza zaidi kwa huyu aliyezikwa hapa kuliko kilichobakia katika dunia yenu. Bimaana atamani lau kama atatoka katika kabri lake ili aweze kuswali raka mbili peke yake, ambazo wengi kati yetu sisi hizi raka mbili za sunna pengine tukadharau na kuona kuwa si chochote, lakini kuna watu ambao tayari wako makaburini watamani lau kama watatolewa siku moja peke yake, waregeshwa katika hii dunia ili kuswali rakaa mbili zapendeza zaidi kwa wao kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ibadallah,